Mheshimiwa Njalu Daudi Silanga atafuatiwa na Mheshimiwa Noah Lemburu Saputu.
Mheshimiwa Spika, kwanza nikushukuru kwa kunipa nafasi, lakini niwashukuru sana Wizara ya TAMISEMI kwa kiunganishi kizuri wanachokifanya kwa wananchi wetu na kutufanya sisi wabunge tuendelee kutimiza majukumu yetu. Mheshimiwa Spika, nitoe pongezi kwanza kwa serikali ya awamu ya sita kwa utekelezaji mzuri ambao unaendelea kwenye nchi yetu. Mheshimiwa Spika, mimi nina mambo matatu. La kwanza, nianze kuwapongeza sana TARURA kwa kazi kubwa na nzuri ambayo wanaifanya kwenye maeneo yetu. Tulipiga kelele bunge lililopita tukiona TARURA hawana uwezo, lakini baada ya kuwapelekea uwezo kila mtu ameona kazi wanayoifanya TARURA. Lakini nizungumzie kwenye mkoa wangu wa Simiyu, TARURA tuna maeneo makubwa ambayo yanatoa huduma hiyo, lakini changamoto kubwa ya kwanza ambayo Mheshimiwa Waziri na jopo lako ni kuombe sana, hawana usafiri wa kutekeleza majukumu yao kwenye mkoa wetu wa Simiyu. Meneja wa mkoa anasubiriana na meneja wasaidizi kwenda kutekeleza majukumu, na fedha mnazileta kwenye maeneo yetu, na tumeona kwenye jimbo langu la Itilima mmetuunganishia katika vivuko. Eneo la Nhomango liko kwenye mpango, Bunamhala Mbugani mmeshatoa fedha, ujenzi unaendelea, Tagwasa ujenzi unaendelea, na maeneo mengine mengi kwenye jimbo langu ambayo yanaendelea kufanyika. Ombi Mheshimiwa Spika, unapokuwa makao makuu ya wilaya ya Itilima, na bahati nzuri Mheshimiwa Naibu analijua sana eneo la mkoa wa Simiyu. Unapoizungumza Itilima, mtu anayetoka Bulolambesi kwenda makao makuu ya mkoa inabidi azunguke kwenda makao makuu ya wilaya ambayo ni kilomita 110, na kuna daraja la Nyangokolwa linaungana na wilaya ya Bariadi. Ukitutengea fedha kivuko kile kikatengenezwa, wananchi wetu hawa hawatatumia gharama ya kwenda kilomita 110 kwenda kupata huduma ya kiafya kwa maana hospitali ya rufaa pale Nyaumata. Kwa hiyo nikuombe sana mratibu wa TARURA utusaidie katika eneo hilo. Lakini jambo la pili, tunapakana na wilaya ya Magu na tunapakana na jimbo la Sumbwe. Kuna kivuko kinaitwa Solo ambapo barabara limelimwa mpaka kwenye kivuko. Ukifika pale kulingana na bajeti tulizonazo ukomo unakuwa ni kidogo. Kwa hiyo wananchi wanaotaka kwenda Mwanza inabidi warudi kilomita 120, na ukitoka tena kilomita 120 kwenda Mwanza kilomita 200, 320. Lakini angetokea pale Solo kwenda Mwanza angetumia kilomita 95 akawa ameshafika katika kupata huduma kwa maana ya matibabu katika kule Muhimbili. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, tunayo ahadi ya Mheshimiwa Rais ambayo ni mto Gamaloha, unaunganisha kata ya Nkuyu, kata ya Mwaswale na kata ya Laini. Nikuombe sana, maombi haya yamekuwa ya muda mrefu, yachukuliwe yafanyie kazi, wananchi wanaoishi kando kando ya maeneo hayo waweze kupata huduma safi na salama. Jambo jingine Mheshimiwa Spika, ningeomba sana kwenye mtandao wa barabara kwenye wilaya yangu ya Itilima ulioingia ni 530 na kitu, lakini mpaka sasa tuna 800 na kitu. Kwa hiyo 256 hazipo kabisa kwenye mtandao wa barabara, na wananchi wa Samaria Wema wamejitolea kufungua mabarabara. Ningeiomba serikali maeneo hayo yaingizwe kwenye mpango ili wananchi waendelee kupata huduma inayostahili kwenye maeneo hayo. Na mnapotufungulia mabarabara, hasa wabunge tunaotoka vijijini huko, mnaongeza uchumi na mnapunguza kasi ya gharama ya usafiri kwa wananchi wetu. Kwa hiyo ombi langu niwaombe sana, lakini kuna miji ambayo inakuwa kwa kasi. Mheshimiwa Spika, nina mji unaitwa Laini, nina mji unaitwa Migato, nina mji unaitwa Luguru na Nyamalapa. Mheshimiwa Spika, maeneo haya yanahitaji kupanuliwa kuwa na mabarabara. Sasa kulingana na bajeti ya TARURA inayokuja, tungeomba kama kuna uwezekano iongezewe ili wananchi wa wilaya ya Itilima waweze kunemeka na serikali ya awamu ya sita. Na maeneo haya niliyoyataja Mheshimiwa Spika yana uchumi mkubwa wa kichochezi kwenye maeneo yetu. Kwa hiyo niombe sana serikali iendelee kutusaidia. Lakini Mheshimiwa Spika, tunayo wilaya yetu ni mpya. Tuna kilomita 1 ya lami ambayo imepangiwa, lakini Mheshimiwa Spika, pamoja na haya tuna eneo ambalo kutoka makao makuu kwenda kwenye hospitali ya wilaya na barabara zetu ni za vumbi, na kwa sababu tunatengeneza afya, ningeomba TARURA kupitia ofisi yako Mheshimiwa Spika, Mheshimiwa Waziri, utusaidie sana maombi maalum, kwa sababu ni wananchi, hospitali imejengwa kwa gharama kubwa. Sasa Huduma ya barabara kwenye eneo hili inapokosekana tayari panakuwa na changamoto kubwa sana. Tuendelee kuomba mtutengee angalau lami kilomita 5 kwa kila mwezi, kwa kila mwaka, itatusaidia sana kuhakikisha wananchi wa eneo hilo kuelekea Nguno kwenda mpaka Nanga, itatusaidia sana kuhakikisha kwamba eneo hilo limekaa vizuri. Lakini Mheshimiwa Spika, wabunge wenzangu wamezungumza humu. Serikali inawekeza fedha nyingi sana, inawekeza kwenye vituo vya afya, zahanati, kwenye hospitali. Sasa ni jambo ambalo ni la kusikitisha, tunaweka miundombinu yenye gharama, na kilio chetu kikubwa kila mbunge anayesimama tunalalamikia mambo ya afya. Sasa mimi najiuliza, tunapozidi kuendelea kuinvesti lakini bado tuna changamoto kwenye maeneo haya mengine. Mfano kwa Itilima tuna hospitali ya wilaya. Mwaka jana tumetengewa milioni 500, tumelipa MSD, lakini fedha hiyo bado hata vimekuja item 5 tu. Sasa utajiuliza kwamba ni kitu gani ambacho tunachoendelea kukifanya kwenye maeneo yetu haya, badala ya kuwa na kipaumbele tunaanza jambo moja, tunamaliza tunahamia jambo jingine. Sasa Mheshimiwa Spika, nalo kama serikali wachukua walifanyie kazi hasa kwenye maeneo hayo muhimu sana. Ninacho kituo cha afya Zagayu cha muda mrefu kimechakaa, Mheshimiwa Spika. Hakina wodi ya wazazi, hakina wodi ya watoto, hakina wodi ya akina baba. Sasa yote hiyo ni changamoto Mheshimiwa Spika. Maabara, ningeomba sana serikali iangalie maeneo hayo muhimu ili iweze kutuunganisha na wananchi waendelee kupata huduma safi ili mambo yaende vizuri zaidi. Lakini Mheshimiwa Spika, jambo jingine ambalo Wizara ya TAMISEMI inatakiwa lifanyie kazi. Sisi hapa tunakuwa tunatenga bajeti, tunatenga kwenye mifuko yetu ya kilimo, kahawa, tumbaku, pamba na kadhalika na kadhalika, vitu vingi. Lakini Mheshimiwa Spika, katika hali ya kawaida tukiangalia yale mazao yetu muhimu, tukatengeneza kiwango cha fedha, wananchi wetu na mpango wa kuwa na bima ya afya kwenye yale uzalishaji unaozalishwa, kila taasisi bodi inayozalisha kikakatwa pasenti fulani, tukawapelekea wananchi, tukapeleka bima kwa afya bure. Kwa maana yake kwamba yule mwananchi atakuwa amechangia kutokana na mazao yake aliyoyazalisha, anakuwa anakwenda hospitalini hana mawazo yoyote, kwa sababu akiamini akifika pale atapata matibabu, atahudumiwa na atatoka yuko salama. Lakini leo mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tunatenga kwenye tumbaku, tunatenga kwenye pamba, tunatenga kwenye korosho, yote mazao yote ya kimkakati tunayatengea fedha kwenda kulima. Analima huku mtu ana mgonjwa, badala ya kumtengea Mheshimiwa Spika fedha hizo zikamsaidia huko mbeleni. Mheshimiwa Spika, baada ya kusema haya naunga mkono hoja. Asante sana.
Asante sana.
Hizi ni ripoti kutokea bungeni jijini Dodoma. Yapo mengi ambayo tutaendelea kujuza. Hii ni Uhondo TV. Mimi ni Emmanuel Chazi, mwenzangu ni Fadhili Komba. Karibu sana.